Mtazamaji wa TAG Online TV, nipo na katibu idara ya uinjilisti taifa, ameshaingia tayari Babati na ataenda kueleza kwa nini wameamua kuleta mkutano huu Babati. Kitu gani wamekiona hapa Manyara wakasema ngoja tuingie jimbo la Babati?
Asante ndugu yangu. Kwanza wote nawasalimu sana katika jina la Bwana na Mwokozi wetu Yesu Kristo. Mungu ni mwema, ameiona Babati na watu wa Babati walikuwa na kiu sana na huu mkutano. Askofu wa Babati, Askofu Sulle, alikuwa mstari wa mbele sana kutuomba chonde chonde mje Babati, na sisi baada ya kuingia Babati kweli tumeona kulikuwa na haja ya kuja Babati. Babati ni mji mzuri na vijana wengi wanamhitaji Yesu. Kwa hiyo tumeingia hapa kumtangaza Yesu, hatuna jambo lingine ili kulitangaza jina la Yesu. Tunaamini mkutano huu utakuwa baraka sana sana sana, na uongozi wa hapa wamefanya bidii sana. Tumekuta maandalizi mazuri, wamejipanga katika kila eneo, tumepokelewa vizuri na wainjilisti wanaokuja wanapokelewa vizuri. Wengine wamefika saa 9:30 usiku bado anakuta mtu. Kuna mwingine amelala pale stendi akiwasubiri wainjilisti wanaoingia, anaingia asubuhi anapokelewa. Kwa hiyo kwa kweli tumependezwa sana na maandalizi. Tulipoingia hapa tumekuta jukwaa ndio linaandaliwa, wameandaa vijana wengi wa kuwasaidia mafundi. Kwa kweli kila kitu ni kizuri, inaonekana kabisa wana kiu na mkutano huu wa Mega Crusade.
Mkakati wenu ni upi sasa kuendeleza mkutano huu katika mikoa mbalimbali ya Tanzania? Kuna mikoa ambayo na wenyewe wanaisubiri kwa hamu. Jamani, idara ya uinjilisti tuoneni na sisi imejiandaje mkishatoka hapa Babati?
Mkakati wa Mega Crusade ni mkakati wa kanisa letu la Tanzania Assemblies of God na kamati kuu inayoongozwa na askofu wetu mkuu Reverend Dr. Barnabas Mtokambali wako mbele kabisa ya hii Mega Crusade. Wanataka zile mikutano mikubwa kama ilivyokuwa Dar es Salaam All Crusades irudi katika Tanzania, Watanzania wahubiriwe. Na mkakati ipo, tulianza mwaka huu mwezi wa tatu kule Bariadi katika jimbo la Simiyu Kaskazini, na huu ni wa pili. Baadaye mwezi wa tisa tutakuwa Dar es Salaam na mwakani utatawanyika kanda zote. Kwa hiyo mkakati ndio tumeanza, naamini kabisa ni mwendelezo.
Asante sana. Neno moja kwa watu wa Babati wafike kwenye mkutano huu wataona nini? Unawaambiaje wakazi wa Manyara na wa Babati?
Tunawakaribisha wakazi wote wa Manyara na Babati. Kama ambavyo Bwana Yesu alisema, njooni kwangu ninyi wote msumbukao na wenye kulemewa na mizigo, nami nitawapumzisha. Tunawaambia kwamba tunamtangaza Yesu anayeokoa, Yesu anayewapenda watu, Yesu ambaye anaponya, Yesu ambaye anahurumia watu. Kwa hiyo tunatangazia wote waje. Tunaamini kabisa Mungu ataenda kujifunua kwa watu wa mahali hapa, ataenda kutenda mambo makubwa, mambo ambayo yameyatesa watu, akaenda kuwafungua walioonewa na mashetani watafunguliwa, wenye matatizo mbalimbali watafunguliwa. Upendo wa Mungu utaenda kudhihirika katika mji huu wa Babati na Mungu atatenda mambo makubwa. Jina la Bwana libarikiwe sana.
Asante sana.